Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Nataka nizungumze nanyi leo kuhusu kukimbia mbio zako kwa subira. Kukimbia mbio zako ili ushinde. Ndiyo kichwa cha ujumbe huu leo. Kukimbia mbio yako ili ushinde. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako leo, na naamini litawasaidia watu kuzingatia kile wanachopaswa kuzingatia. Na kushukuru Mungu kwa sababu upepo wote wa uvivu watakemewa leo. Roho zote za kuahirisha mambo zitaondolewa, na watu watazingatia mambo unayotaka wazingatie, na watakimbia mbio zao ili washinde, katika jina la Yesu. Amen. Haya, Wakorintho wa kwanza 9:24. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Hiyo inamaanisha ni sharti awe na nidhamu. Hakuna mwanamichezo yeyote ambaye anaweza kufanikiwa bila kuwa na nidhamu. Na pengine wale wanaozingatia nidhamu kwa dhati zaidi ndio wanaofanikiwa zaidi, na ni sharti wazingatie nidhamu katika kila sehemu ya maisha yao, hasa masuala yanayohusu afya yao. Ni sharti wazingatie nidhamu katika kile wanachokula, ni sharti wazingatie nidhamu katika kulala, ni sharti wazingatie nidhamu. Kila mkimbiaji anayeshindana katika mbio ni sharti azingatie nidhamu. Sielewi kwa nini Wakristo hufikiri wanaweza kufanikiwa bila kuzingatia nidhamu, lakini wengi wao hawafanyi hivyo. Neno nidhamu linamaanisha kuchelewesha raha. Hebu tafakari hilo. Uwezo wa kuahirisha kile unachotaka sasa hivi ili baadaye uwe na maisha mema. Ni uwezo wa kuteseka kidogo wakati huu ili uwe na furaha ya kweli baadaye. Nidhamu ni rafiki na ni chombo ambacho Mungu ametupatia ili tuweze kutekeleza kile ambacho hatuwezi kutekeleza bila nidhamu, ili tuweze kumiliki kile tunachosema tunataka. Unaona, watu wengi wanataka, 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 lakini hawatumii nidhamu kama inavyotakiwa. Na nafikiri kwa kawaida tunapozungumza kuhusu neno nidhamu huwa tunafikiria kuhusu masuala ya kula na mazoezi. Na hayo ni masuala muhimu, lakini nidhamu huathiri kila sehemu ya maisha yetu. Ni sharti tuzingatie nidhamu katika vinywa vyetu, ni sharti tuzingatie nidhamu katika fikira zetu, ni sharti tuzingatie nidhamu katika matumizi ya pesa zetu, ni sharti tuzingatie nidhamu katika masuala ya burudani. Kila sehemu ya maisha yetu inahitaji nidhamu na kujidhibiti. Na sihitaji kutoa maelezo mengi kuhusu kujidhibiti. Inamaanisha tunapaswa kujidhibiti sisi wenyewe. Huwa tunatumia muda mwingi tukijaribu kuwadhibiti watu wengine, ili hali tunapaswa tu kujidhibiti sisi wenyewe. Inamaanisha kufanya maamuzi hapo mwanzoni. Nidhamu inamaanisha kufanya maamuzi hapo mwanzoni. Unaweza kufanya uamuzi hapo mwanzoni kuhusu kiwango cha pesa utakachotumia, tuseme katika burudani. Unaweza kuwa na bajeti ya pesa za burudani, na pesa hizo zitakapokwisha, basi hutatumia pesa nyingine zaidi kwa burudani. Unaweza kupanga hapo mwanzoni kuhusu ni mara ngapi utakula vitu vya sukari. Unaweza kupanga hapo mwanzoni kuhusu kiwango cha kafein utakachotia mwilini mwako. Ikiwa huna mpango, basi utafanya chochote unachohisi kufanya bila kutafakari. Lakini ukiwa na mpango kwa kila sehemu ya maisha yako na ufuate mpango huo kwa dhati, basi hatimaye utakuwa na maisha mema unayoweza kujivunia na utahisi kuridhika. Sasa nyinyi nyote mnaniangalia kana kwamba unaweza kufanya maamuzi hapo mwanzoni kuhusu kile utakachokula. Unaweza kufanya maamuzi hapo mwanzoni kuhusu kiwango cha pesa utakachotumia. Hakuna mtu anayeamka kila asubuhi na afanye kila anachohisi kufanya siku nzima atawahi kupata ushindi wa aina yoyote au ataishi maisha yenye thamani. Hakuna mtu atapata hayo. Na nafikiri nilitaja hili, nafikiri katika mafunzo ya hapo awali, nilisoma katika kitabu kimoja na nilifikiri ni jambo nzuri sana, na ni kwamba nidhamu ni kuweza kupangia uchungu wako na raha yako. Unaona, tunajua sana kupangia raha Nakwambia tunaweza kupanga kwa miezi na miezi na miezi kwenda kujivinjari. Na mwishowe kujivinjari huko kunakuwa kusisimui sana kama tulivyofikiria hapo mwanzoni. Wakati mwingine nafikiri nusu ya raha iko katika kufanya mipango. Wakati mwingine kufanya mipango kuna raha zaidi kuliko utekelezaji. Watu hurudi kutoka kujivinjari wakiwa wamechoka kabisa, kisha wanataka kupata mapumziko kutokana na kujivinjari kwao. Hii ni kwa sababu siku hizi watu hawajui kujivinjari vizuri na wapate kupumzika kikweli. Lakini kupangia uchungu wako, mimi hupangia uchungu wangu ninapoenda kufanya mazoezi mara 3 kwa wiki. Huwa napangia hilo. Wakati mwingine ni vigumu na inatoa jasho na kunifanya nipate maumivu, lakini najiambia nalipia mazoezi hayo. Lakini unaona, hayo ni mojawapo ya maamuzi mazuri zaidi ambayo nimewahi kufanya maishani mwangu. Napangia uchungu wangu kisha nakuwa na raha ninapovaa suruali yangu ya jeans bila kuhisi kana kwamba nitashindwa kupumua. Amen. Lakini ukipangia raha yako peke yake na hupangii kuwa na uchungu, ukiishi maisha yako yote ukijaribu kukwepa kitu chochote cha uchungu, naweza kukwambia sahihi kwamba utakuwa na maisha mabaya yenye fadhaa. Utakuwa mzee na kitu utakachokuwa nacho ni majuto peke yake. Siwezi kufikiria kuwa mzee na kuketi tu na ninachofanya ni kulalamika tu kuhusu jinsi ninavyohisi. Basi sitaki tu kusema, oh, hiyo inaonekana ni nzuri, afadhali ningekuwa hivyo. Napangia uchungu wangu na napangia raha yangu. Tayari najua kile nitakachokula nikifika nyumbani leo na kitakuwa kitu kizuri. Nimeipangia kwa sababu nafanya kazi kwa bidii wiki nzima na kwa hivyo nitaubariki mwili wangu. Lakini si kitu ninachofanya kila siku. Jumatatu asubuhi niko mazoezini, Jumatano asubuhi niko mazoezini, Ijumaa asubuhi niko mazoezini. Je, mnaelewa ninachosema? Ni sharti upangie uchungu wako na upangie raha yako. Ni sharti ufanye uamuzi hapo mwanzoni. Wengine mkiweza, nendeni nyumbani na muwe na muda na nafsi zenu wenyewe, kuwa na mkutano na nafsi yako. Chukua muda kidogo wa kutafakari na uondoe maishani mwako mambo yote ya kipuzi ambayo hayazai matunda yoyote. Acha kufanya vitu ambavyo vinapigana vita na nafsi yako, kisha baadaye unaishi kwa majuto kwa sababu ulifanya mambo hayo. Fanya uamuzi hapo mwanzo kwamba sitafanya jambo hili. Sasa acha turudi kwenye Wakorintho wa kwanza 9:24. Na kila ashindanaye katika michezo hujizuia katika yote. Kila sehemu ya maisha yako ni sharti iwe na mipaka. Ukiishi bila mipaka, utakumbwa na matatizo makubwa. Basi hao hufanya hivyo kwa kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Ikiwa mkimbiaji anafanya hayo yote ili ashinde zawadi atakayoweka kwenye kabati na ishike vumbi, basi sisi tunapaswa kuchukulia mbio zetu za kiroho kwa uzito kiasi gani kwa zawadi ambayo tumetayarishiwa? Na kwa kiasi kikubwa nidhamu tunayopaswa kuwa nayo maishani mwetu ni nidhamu ya kiroho. Leo sitazungumza nanyi sana kuhusu kufanya mazoezi na kula na kulala na mambo kama hayo. Ningependa kutumai kwamba mna hekima ya kutosha kufikia sasa, kwa sababu mnajua hekima ya Mungu iliyo ndani yenu inawawezesha kujua kwamba mna mwili mmoja tu na mkiuharibu hakuna mahali mnaweza kupata mwingine. Kwa hivyo ni sharti uchunge huo ulio nao wakati huu ikiwa unataka udumu kwa muda mrefu. Amen. Asante Yesu, nahubiri vizuri. Unajua ni jambo la kuchekesha kusimama hapa na kutazama nyuso za watu unapoanza kuhubiri kuhusu nidhamu na kujidhibiti. Ni kana kwamba kuna roho fulani inashuka na kujaa ndani ya chumba chote, ni kama hivi. Na hakuna haja hata kidogo mimi kuwafunza kuhusu ahadi za Mungu na vitu vyote vizuri ambavyo naweza kuvimiliki kupitia yeye, ikiwa sitawafunza upande huo mwingine. Ni sharti tuwe na nidhamu ya kiroho. Ni sharti mjue Mungu na ni sharti ujue kwamba ni lazima uwe na muda na Mungu. Na ni sharti uwe na nidhamu ya kuwa na muda na Mungu kila siku.
Unasema, hujui hali yangu ya maisha, sina wakati wa kufanya hivyo. Acha nikwambie kitu. Unachopaswa kufanya ni kuondoa maishani mwako vitu viwili ambavyo havizai matunda, na ghafla unajipata una muda mwingi wa kukutana na Mungu. Ni kitu kisicho na maana kusema huna muda wa kukutana na Mungu. Kile unachomaanisha, na unapaswa uwe mwaminifu vya kutosha na useme hivyo, ni si muhimu sana kwangu kufanya hivyo, na natumai naweza kupata baraka zote bila kufanya hivyo. Huo ndio ukweli. Ilinichukua muda mrefu kuweza kuwa na nidhamu hiyo maishani mwangu. Na Mungu hatimaye alinieleza jambo hilo kwa njia niliyoelewa vizuri kabisa. Unajua aliniambia nini? Alisema, Joyce, kama ungetakiwa kuwa kwenye mashine ya figo saa 2 asubuhi kila siku, basi ungefika hospitalini ili upate matibabu hayo. Ungekuwa wapi saa 2 asubuhi kila siku? Kwa sababu unajua wazi usipoenda utakufa. Na nilisema bila shaka nitakuwa hospitalini. Je, kama rafiki yako angekuita na aseme twende safari na kununua vitu, nitagharamia kila kitu, utasema pole, lazima niende hospitalini. Haijalishi ni nini kitajaribu kunizuia, nitafanya kile ninachopaswa kufanya ili ninusuru maisha yangu. Kisha kile alichoweka moyoni mwangu ni hiki: basi unajua nini? Usipokuwa na muda na mimi mara kwa mara, utakufa kiroho. Kwa hivyo chukulia muda wako na mimi kuwa ni kama mkutano muhimu, kwa sababu kwa kweli ni muhimu. Watu wengi sana huenda kanisani kila Jumapili na wanafikiri hiyo imetosha, lakini niko hapa kukwambia leo kwamba unahitaji kufanya zaidi ya hayo. Ni sharti ufanye zaidi ya kuketi tu kwenye kiti na kuacha mtu mwingine afanye kila kitu na kulisha neno la Mungu kama mtoto mchanga. Kwa kweli na mimi nimefaidika sana na kongamano hili, lakini nitawaambia waziwazi, ikiwa unataka kufaidika nalo kwa njia inayotakiwa, basi unapaswa kwenda nyumbani na usome kwa kina kuhusu baadhi ya masuala niliyozungumzia wikendi hii ambayo yana umuhimu mkubwa kwako. Toeni vitabu vyenu, toeni vifaa vyenu vya kuandika, toeni tarakilishi zenu, toeni kamusi zenu na muanze kuchambua neno la Mungu. Hapo ndipo mtakutana na Roho Mtakatifu na mambo makuu yataanza kutendeka maishani mwenu. Naweza kuwafunza, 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 lakini Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuwafunulia mambo hayo ndani yenu. Kamwe usiache mhubiri au mwalimu wa Biblia achukue nafasi ya Mungu maishani mwako. Wanaweza kukuongoza, lakini wanapaswa kukuelekeza kwa Mungu, si kwa kitu kingine chochote. Mstari wa 26, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye asiye na lengo maalum. Leo nataka kuzungumza kuhusu kuwa na lengo maalum maishani mwetu. Tusikose uhakika tena, kutokuwa na mwelekeo, kutumia muda wetu katika mambo mengi yasiyo na maana na ya kipumbavu, bali kila siku unapaswa kuwa na madhumuni. Mungu ni Mungu wa madhumuni. Napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa na kutuma ngumi bila kuwa na adui, lakini kama mwanandondi nautesa mwili wangu na kuutumisha. Sasa Wakristo wengi wanafikiria kwamba naulisha mwili wangu. Neno hapa ni moja, lakini msisitizo ni tofauti. Nafikiri ni kwa sababu Wakristo hufikiri hawawezi kufanya kitu kingine chochote kujiburudisha ila kula. Mungu anataka tufurahie kile tunachokula, lakini sharti tuwe na nidhamu na tuweze kujidhibiti. Wacha niwaambie ukweli. Ukifurahia kitu kitamu, utakifurahia zaidi kama hutakibagua kila siku ya maisha yako. Wacha hayo, niliahidi sitazungumza kuhusu kula, wacha niachane na hayo. Bali nautesa mwili wangu na utia katika hali ngumu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa hivyo Paulo anasema nazingatia nidhamu na nawafunza na nyinyi pia kuzingatia nidhamu. Kifungu kingine tunachotaka kuangazia ni Waibrania 12:1-2. Waibrania 12:1. Basi na sisi pia, kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Unajua, fikiria wale mabingwa na watu mashuhuri ambao umesoma kuhusu. Kifungu hiki kinawazungumzia watu hao. Inasema ni kwa sababu tunaweza kuona kwamba kuna watu wengine ambao wameshinda. Kuna watu wengine ambao walisimama imara kwa imani, watu wengine ambao wamepiga mbio zao. Tunasoma habari zao katika Waibrania 11. Tunapenda kusoma vitabu kuhusu wanaume au wanawake mashuhuri wa Mungu, lakini unajua ningependa zaidi tufanye nini? Ningependa zaidi uwe mwanaume au mwanamke mashuhuri wa Mungu. Sitaki Sitaki kusoma tu vitabu kuhusu mambo yaliyotekelezwa na mtu mwingine. Nataka nitekeleze kitu ambacho mtu anaweza kuandika kitabu kukihusu ili siku moja mtu mwingine aweze kusoma kunihusu. Amen. Tunaweza kutekeleza mambo yasiyo ya kawaida na maisha yetu. Na chochote tutakachofanya ni sharti tukifanye kwa uwezo wetu wote na tukifanye kwa utukufu wa Mungu. Kuna watu wengi waliotutangulia ambao wamefaulu. Sasa hebu sikiza hii. Tuweke kando kila mzigo mzito. Lugha ya hasira kidogo, sio? Na tuweke kando kila mzigo mzito. Na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Sasa hebu tuzungumze kuhusu vizuizi, kwa sababu nafikiri kuna watu wenye nia nzuri ambao wanachukua mwelekeo sahihi, lakini shetani hataki upige hatua mbele, hasa hataki upige hatua mbele katika maisha yako ya kiroho. Hajali ukija hapa na uketi tu, lakini hataki uende nyumbani na utumie kile ulichosikia. Hajalishi kabisa na wewe kuwa hapa, lakini hataki kile ulichosikia kilete manufaa yoyote maishani mwako. Kwa hivyo ni sharti uwe na azma thabiti, ni sharti uwe mkakamavu. Na shetani atakuletea mambo mengi ya kukuzuia ili aibe muda wako na aibe nguvu yako, ili usitumie kwa kile unachopasa kuitumia. Je, kuna mtu ameona hiyo maishani mwake? Si ni jambo la ajabu jinsi shetani hufanikiwa kuiba na jinsi ilivyo rahisi kwake kutufanya tupoteze mwelekeo. Nataka asubuhi ya leo ujione kama gari la moshi ambalo linaelekea mahali fulani. Na katika njia hiyo ya reli, shetani ameweka vizuizi mbalimbali akitarajia kwamba utakapovigonga utapoteza mwelekeo na utaanguka na hutaendelea kupiga hatua kufikia lengo lako. Naweza kuambia kwamba Mungu aliponiita kwa huduma hii miaka 35 iliyopita, sikujua itanigharimu nini na itachukua muda gani. Nilikuwa nadhani ya kipumbavu kama watu wengi kwamba nitatoka tu kitandani na asubuhi inayofuata nitakuwa na huduma kubwa ya kimataifa, lakini imenilazimu niwe na azma thabiti na nijaribu sana nisishikwe na mambo ambayo hayazai matunda maishani mwangu. Na sikujifunza hayo kwa siku moja, imenichukua muda mrefu na nimejifunza kwa njia ngumu, lakini najaribu kuwaelezea leo kile mimi nilijifunza katika kipindi cha nusu ya maisha yangu. Vizuizi hivi vitakuja, lakini sharti tutekeleze jukumu letu la kuviepuka. Sasa je, umeshikwa na dunia? Umeshikwa na matatizo yako mwenyewe? Unajua, nafikiri wakati mwingine huwa tunatatizwa sana na mambo yetu wenyewe. Usichanganyikiwe kwa ajili ya matatizo yako mwenyewe. Watu wengi sana wamechanganyikiwa na hali hiyo huchukua nguvu zetu zote za kiakili, kisha tunakuwa na wasiwasi na tunatumia muda wetu tukiwaza, tukijaribu kuelewa mambo, tukijaribu kuelewa mambo ya zamani na kuelewa mambo ya kesho na kuelewa kwa nini tuna tabia za aina fulani na kwa nini tunafanya hivi na kwa nini tunafanya vile. Unajua nini? Niliacha kuwaza kama miaka 15 au 20 iliyopita. Mungu alinionyesha kwamba nilikuwa na uraibu wa kuwaza. Kwa hivyo aliniweka huru. Alizungumza nami na alisema, una uraibu wa kuwaza. Huwezi kuwa na furaha mpaka uone umeelewa kila kitu. Unaona, sasa niko sawa hata kama sielewi. Nawaambia kuna mambo mengi sana ambayo siyajui, lakini hata hivyo nina furaha. Unajua, kwa sababu msingi wa huduma yetu kwa kiasi kikubwa ni kipawa changu cha kufunza. Nakumbuka wakati mmoja kuna mtu alikuja kutufanyia kazi na alitaka kujua mambo yatakuwa vipi kwa kila mtu nikifariki. Ni kama naweza toa jibu kwa swali hilo. Nilifikiri sijui. Nafikiri mteke imani yenu kwa Mungu na ataonyesha cha kufanya wakati huo, sio? Nilifikiri ikiwa hata siwezi kuwa na furaha nikishafariki, hiyo ni mbaya sana. Ni sharti ni sitakuwa na wasiwasi juu yenu baada ya kufariki kwangu, mtashughulikia mambo yenu. Upuzi huo. Leo hii kila mtu anataka mtu mwingine amfanye ajihisi yuko salama katika kila sehemu ya maisha yake, na tunataka kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Haleluya.
Usitatizwe sana na mambo yako ukijaribu kuelewa kila kitu. Nakumbuka wakati mmoja mimi na Dave tulibishana vikali, na kama mjuavyo Dave alisahau mambo hayo na alienda na akalala. Lakini mimi nilienda ofisini na nikajaribu kuelewa kilichotokea. Hivyo ndivyo nilikuwa nafanya mambo yangu. Na ilikuwa ni karibu saa 8 asubuhi na bado nilikuwa sijaelewa jambo hilo, na nilikuwa nazidi kuchanganyikiwa kila dakika. Na nilikuwa namlilia Mungu, oh Mungu, nitafanya nini, nitafanya nini? Alisema, mbona usijaribu kwenda kulala? Unaelewa kile najaribu kusema ninaposema usitatizwe na mambo yako mwenyewe? Omba kuhusu jambo hilo, amini Mungu atalishughulikia na uendelee kufurahia maisha yako. Lakini vipi naweza kufurahia maisha yangu nikiwa na tatizo hili? Usipojifunza jinsi ya kufurahia maisha yako wakati una matatizo, basi huenda hutafurahia maisha yako, kwa sababu daima huwa tuna matatizo maishani mwetu. Amen. Je, umeshikwa na mambo ya kipuuzi, mambo ambayo hayazai matunda? Je, unafanya mambo ambayo hata hujui kwa nini unayafanya? Unafanya ili wafurahishe watu? Hutaki kumkasirisha mtu fulani usipoyafanya mambo hayo? Au unayafanya kwa sababu wewe ni kimbelembele, unataka kushiriki katika mambo yote ili ujue nini kinaendelea? Nilipata wapi taarifa hizi zote? Mimi nilikuwa hivyo kabisa. Leo hii kila mtu amelemewa na ratiba yake ya mambo anayopaswa kutekeleza, na ni kwa sababu tunajaribu kutekeleza mambo mengi kupita kiasi, na mara mingi sababu zetu si sahihi. Kama tungefanya kile Mungu ametupatia upako wa kufanya, hatungekuwa na dhiki maishani mwetu. Mungu hakutuumba tuishi na hisia za dhiki, na dhiki ni biashara ya mabilioni ya fedha leo. Kuna vitabu kuhusu dhiki, madawa ya dhiki, mafunzo ya kukabiliana na dhiki. Hatupaswi kuishi na dhiki hiyo yote. Kile tunachopaswa kufanya ni kujifunza jinsi ya kuishi duniani na kumfuata Mungu bila kujaribu kuwa kama watu wengine. Sasa, je, umeshikwa, umejishirikisha katika matatizo ya mtu mwingine? Jamani. Je, umeshikwa na matatizo ya mtu mwingine ambayo hayaonekani yatabadilika? Na shetani anakutumia, anamtumia mtu huyo kufyonza furaha na nguvu yako kutoka katika maisha yako. Lakini kwa vile wewe ni Mkristo mzuri na unajua unapaswa kuwasaidia watu, unaendelea kufikiria kwamba utamsaidia mtu huyo. Wacha niseme jambo haraka kwa yule mwanamke ambaye hajaolewa au aliye na upweke. Usiolewe na mtu duni na ufikiri kwamba utambadilisha. Usimchukue kama mradi wako na uone utakuwa mkombozi wake na umbadilishe. Itakuwa vizuri uhakikishe kwanza amekuwa sawa kabla hajatia saini cheti cha ndoa. Haleluya. Hamu yetu ya kusaidia watu imewekwa ndani yetu na Mungu. Napenda kuwasaidia watu. Hakuna kitu ninachopenda kama kuwasaidia watu, na nisipochunga naweza kuwasaidia watu ambao Mungu hataki wasaidiwe. Anataka watoke katika shida zao pamoja naye. Hataki mtu aje kuwasaidia. Na hasa wanawake wana tatizo katika jambo hili. Tuna tabia ya kukuza na kulea kama kuku wa kike. Na kisha ikiwa wewe ni mchungaji, basi tatizo linaongezeka maradufu. Kwa sababu ni sharti niwe mwangalifu sana nisije nikaingilia mambo ambayo sipaswi kuingilia, kwa sababu shetani atatumia hata hiyo nia yako nzuri ya kuwa na roho safi kukuzuia kutimiza kazi ambayo Mungu amekuitia utimize. Unaelewa hilo? Tunataka kusaidia watu, lakini hupaswi kushikwa na matatizo yao.
Wewe ni wa baraka kwetu. Asante kwa kusikiza Kufurahia Maisha ya Kila Siku na Joyce Meyer. Kujifunza mengi kuhusu kazi yetu ya kushiriki Kristo na kuwapenda watu duniani kote, au kuulizia rasilimali ya bure, tafadhali tutumie ujumbe mfupi kwa 0711855855. Usisahau kutueleza kituo unachosikiza. Tungependa kusikia kutoka kwako. Mara tena, nambari ni 0711.
855 855.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.